Ndiyo, hii ndio mfano wa barua ambayo unatakiwa kuandika unapoomba ajira za Jeshi la Uhamiaji Tanzania. So katika video hii nitakuonyesha kwa undani zaidi namna gani ambavyo barua hiyo unaweza kuandika. Vitu ambavyo utaviona katika barua hii ni kwa namna gani ambavyo unatakiwa kupangilia barua yako na kwa namna gani unatakiwa kuandika ile content ya mle ndani. So kama hauja subscribe, tafadhali subscribe, then share, comment kama una lolote. Twende mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kuendana na mimi sambamba kwa video zinazofuata. So unapoandika barua yako, mambo yafuatayo lazima yazingatiwe. Kitu cha kwanza kabisa ni anwani ya mwandishi ambayo inakaa kulia, inafuata na anwani ya mwandikiwa inakaa kushoto chini kama ambavyo inaonekana hapo, na SLP ya hii ni 1181. Kitu cha pili ambacho unatakiwa kukizingatia wewe kama mwandishi au mwombaji ni kichwa, ambapo hapo utaomba yahusu kujiunga na Jeshi la Uhamiaji. Unaweza ukaandika vyovyote, labda Jeshi la Uhamiaji Tanzania, au kwa namna ambavyo utaandika. Utaandika somo tajwa hapo juu, labda la husika, huo ni utangulizi. Baada ya hapo utaonyesha aya ya pili, ambayo hii aya ya pili inakuwa ni mahususi kabisa kwa ajili ya wewe kujitambulisha wewe ni nani. Kutakuwa tuna vipengele: anwani ya kwako ya mwandikiwa, kichwa, alafu unafuata hizi anwani au hizi aya ambazo zinaonekana. Kama nilivyokwisha kutangulia kusema, hiyo aya ya kwanza itakuwa inaeleza zaidi kuhusiana na wewe ni nani. Kwa mfano unaweza ukaandika, mimi ni kijana Mtanzania mwenye umri wa miaka 21 na mwenye afya njema. Pia nilihitimu stashahada ya kompyuta au diploma in computer science mwaka 2023 toka chuo cha NIT LSA Dar es Salaam. Hapo utaonyesha wewe ni nani. Lakini katika aya hii, hii ndio inaitwa aya yenyewe au barua yenyewe, utajielezea kwa nini wewe unaomba hiyo kazi husika. Utaeleza sifa zako, utaeleza za uzoefu, utaeleza ujuzi. Kwa mfano huyu jamaa anasema yeye ana uwezo wa kufanya kutengeneza kompyuta na kadhalika. So katika aya ya mwisho kabisa hapo mwenyewe utaonyesha kwamba ni hitimisho, kwamba labda umeambatanisha na vyeti na nakala za mbalimbali za vyeti vyako. Mwisho utaweka sahihi pamoja na jina la huyo mwandishi. Sasa kwa ujumla kabisa barua yako inatakiwa iwe na muonekano, kabla mtu hajaifungua iwe na muonekano fulani ambao umejitenga, yani aya ya mwandishi, aya ya mwandikiwa, kichwa, utangulizi na hizi aya za barua yenyewe, ambapo aya ya kwanza nimekwisha kusema ni aya ya utangulizi. Aya ya pili inakuwa inaelezea kwa undani kuhusiana na wewe ni nani. Shout out kama una lolote, ni check WhatsApp namba kwenye description, usisahau kusubscribe.